Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha sana kuwepo mahali hapa. Haleluya. Ni mara yangu ya pili nakuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja sikumkuta baba, lakini leo naomba nitambue uwepo wa baba. Nashukuru sana uongozi mzima wa kanisa na vijana kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaruhusu, nitachagua nitumie lugha gani, maana Mungu amenibariki. Kiingereza ninacho, Kiswahili ninacho. Lakini kwa faida ya watoto tutatumia Kiswahili. Sawa? Kuna mambo kanisani bwana ni sehemu ya amani, lakini kuna mambo yanaumiza. Kwa mfano nimekaa kule nyuma, kijana mwenzangu anachezea hapa Kiingereza. Yak yak. Watu kimetunyima kazi huko. Na Kiingereza ukitoka nacho nyumbani kinakuwa kiko na wewe vizuri kabisa. Kwa mfano mimi nikaambiwa kwamba bwana utakuja pale Betheli kesho tuna ibada ya vijana. Najua hapa Kiingereza kipo hapa. Kwa hiyo yani nimekosa kabisa usingizi. Nikasema hapa ina maana nilale saa 11 ili niamke bado kipo kipo nipitilize. Nimetoka nacho huko Kiingereza, siongei kabisa Kiswahili. Nikasema nakitunza nakuja kukitumia hapa. Nime request, nimefika hapo chini, nimempa hela nadai change yangu 500. So nikawa naongea Kiingereza, yes, give my change. Vizuri tu. Alivyoanza kusema ana, nikaona huyu anielewi vizuri. Roho ya Kiswahili ikarejea kwa nguvu tu. Tumedaiana hapo, kikabaki kidogo cha kuja kufungulia hapa. Nafika kwenye lifti, hey. Now I'm here. Lakini kikubwa Mungu yuko na mimi hapa. Haleluya. Hey, hii lugha inaeleweka. Na mimi napenda mahali hapa kwa sababu Kiingereza ni cha muhimu. Ukitaka uone au ukose amani, mtembelee ndugu yako mwenyewe, watoto wake wanajua Kiingereza. Anaweza akakuta watoto wanachodai ni kitu kingine, wewe umewakusanyia visu, vyombo. Uncle, I need this. What? Where? This one. Na mama akifika tu wanakutambua kwa rangi. Mom, the black one is not good for us. Lakini tunamshukuru Mungu, tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa hata mwanadamu akikusema ni mweusi hujisikii vibaya, si ndio? Lakini kusemwa na mtoto ndo inakuwaga ni mbaya. Oh, unaanza kumbembeleza, hey, uncle. No, anajificha kwa mama yake. Na watoto sijui wanakuaga wanajuaje kama huyu mjomba Kiingereza hakipo. Anaweza mbele hivi umekaa naye sebleni na mamake, anaanza kuchukua kiatu chako anaendesha kama gari. Sasa unataka kumwambia acha hiyo. Yeye asikii, yuko too busy. We jomba, me I will beat you. Stop drive that shoes. Kama vijana nafurahi sana nikiona vijana tunafanya kazi ya Mungu, especially kwa nyakati hizi. Haleluya. Hatujilingii wala hatujivunii kwa sababu ni neema, ila ni bahati sana ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu kama kijana, si ndio? Na sasa hivi jamani, vijana tuwe macho. Haya mambo yanayotokea sasa hivi ni kwa ajili yetu. Kwa mfano hili wenzetu wanaendaga kupiga picha na twiga kule, simba. Hii ni kwa ajili yetu walokole. Unaona spirit ya nani? Ya Danieli imerudi. Haleluya. Ni Danieli pekee ndo alikuwa anawezaga mwanzoni kukaa na simba. Sasa sisi tuliookoka tunaacha kwenda kule, tunaona tunawaachia watu wa mataifa ndo wanaenda kuenjoy na twiga. Huwezi kujua huenda Edeni ndo inarudi taratibu taratibu. Usijinyime, sawa? Ukipata hela, yani kuwa mlokole haimaanishi uteseke. Ulokole yani na kuvaa vizuri. Maana mwanzoni sisi tulikuwaga, mimi wakati sijaokoka zamani, nilikuwa naonaga walokole, hey, wanavaa suti muda wote. Sasa hizi mimi ndo nimekuwa yule mlokole wa suti muda wote. Majinsi yananyima confidence kuna sehemu, si ndio? Hey, tunashukuru Mungu sisi kuna ma stylish kidogo wanashona. Hivi ulikuwa unaangalia nyimbo za zamani, mtu amevaa suti hadi unasema sasa hii Ni kwamba fundi alikuwa hawezi kutupa kitambaa akaona yote. Yaani mtu ametumbukia hadi mikono imejificha ndani. Sisi tumepata bahati sasa hivi, tunatakiwa tuendelee kumshukuru sana Mungu. Nikawa nimekaa pale nyuma nilivyofika. Unajua kanisani bwana, viti hivi vinakuwa vimehesabiwa kama unawahi hesabu. Yaani ukiangalia vinakuwa viko kamili, kama sio 6 8, yaani vimekaa kwenye namba inayogawanyika kwa 2. Sasa hata wewe ukifika hakikisha umehesabu. Ukiona viko 9 usikae, nenda penyewe viko 8. Hakuna kitu kinauma kama mchungaji anasema mgeukie jirani yako mwambie umependeza. Unakuta wawili wote wamegeukiana, wewe peke yako umekaa huko. Huko kiti cha 9 hapa. Unashangaa, haya jamani bariki, wenzio wanabarikiana, wewe unazengea zengea tu. Hii ndo hasara ya kuchelewa kufika kanisani. Mimi ndo maana nimefika pale nikaona nyuma pale viko 7 pale 6, nikakaa kwenye 6. Kuna wakati tu mchungaji anasema haya mbariki mwenzio ulicho nacho. Wenzio wanapeana hela, wewe wanakutazama tu. Hata kanisani ni kwa kuwa na mahesabu, ndio jamani. Na ndio maana wanasema kanisani ndio sehemu pekee ambapo amani ipo, si ndio? Lakini wewe ukija kanisani ukiwa unataka watu wafanye unayoyapenda wewe, hutaweza. Kwa sababu kuna mwingine yeye furaha yake ni kucheza tu humu ndani. Yeye akifika wimbo wowote, yeye ni kucheza, ndio Mungu alivyombariki, si ndio? Sasa wewe ukija na mambo yako huko unaanza kuona huyu naye anaruka ruka nini. Lakini kuna kitu kimoja mimi nilijifunza. Unajua wakati mimi naokoka, na haikuwa rahisi kwa sababu nimeenda kanisani, aliyenipeleka ni mama. Mama yeye alikuwa ananiona kama mtumishi, lakini mimi naona bado. Sababu ile 2007, 2007, yes. Na saba ndo nimeanza form 1. 2015 mwishoni mwishoni bado. Yaani unawaza kwamba mama ananipeleka nikaokoke kabla ya Krismasi, na maana disco siendi. Yaani hapo akili yangu ilikuwa inaniambia kwamba yani nitawaambieje wenzangu? Ya mimi ni wa kwanza kutembea na Biblia. Najihukumu mimi. Kwa hiyo mara ya kwanza nimefika kanisani, mchungaji anahubiri, anahubiri, anasema jamani, ipo nafsi moja inatakiwa imkabidhi leo Mungu maisha. Anapita mwingine anasema sio huyu, yupo mtu mmoja. Sasa mimi nasema mchungaji, mbona wanaenda si wanatosha wale? Alitaka mmoja, wameenda watatu. Huyo mmoja ni nani? Sikuenda wiki ya kwanza. Kuna siku sielewi hata kilitokea nini. Anahubiri hata hakusema mtu mmoja, nilijikuta tu niko mbele naokoka. Na siku ukiokoka, ile treatment ya nyumbani nyie acha kabisa. Kwanza mama anishangaza, mbandikieni maji huyo. Akasema kwa Yesu. Anza kupata achievement ndogo ndogo mapema hivi. Sasa kuna ule uchanga wa kiroho, umeokoka, huwezi tena kwenda kucheza kamari, umekaona ka 2000 umechukua. Sema hii nitaitubia. Hujaanza kuhudhuria vizuri semina. Sasa ikipotea mama anakutoa wewe, anaanza kuwauliza wale wengine. Wewe si umeokoka bwana? Jamani 2000 siioni. Anakushirikisha na wewe. Tuombe hizi roho za uwizi humu ndani. Sasa ili kukoleza upendo na mama, ile 2000 huendi kuitumia. Yaani unataka unajua mama ni watu fulani ukiwachochea wanakupenda, basi unaingiwa na roho ya utu uzima, unakuta umeenda umenunua chumvi paketi 3 umeleta. Anaanza kuwaambia wadogo zetu, oneni kaka yenu hapa bado hajabarikiwa, analeta vitu ndani. Aambia mama, ni hela yako mwenyewe imekununulia chumvi. Kuna vitu vingi especially nyumbani mwa Mungu kanisani. Kama vijana tunatakiwa kuparticipate, si ndio? Sasa kuna kuaga na ile mkifika. Mimi napenda sana utaratibu wa makanisa. Unajua kwa nini wachungaji wanasisitiza sana tufuate hatua? Yaani kama wewe ni kijana unataka kuoa, lazima umshirikishe kwanza mchungaji. Wachungaji wanajua mambo mengi, sawa ndio? Wewe unaweza, sisi tunatakaga shortcut. Unaona? Unaongea kabisa kwanza na mdada amekubali, ndio unakuja kumwambia mchungaji. Sasa mchungaji akiwa anakuambia huyu hakufai, unaona shetani amemshambulia. Sio amemshambulia, yani principle ipo hivyo tu.
Kwamba mchungaji anaongea na watu wengi, anajua kabisa kwa moyo wako wewe ulivyo na hasira, huyu dada wewe utakuwa unashinda unampiga kila siku. Tulia, Mungu akuoneshe wa kwako. Sasa wewe umepita pita huko njia zako, ndio unakuja kumwambia mchungaji. Mchungaji anasema okay, baba atakushauri, utaona labda hataki wewe muoane, anakuacha. Siku tu anahubiri hapa, anasema leo tutaenda kukemea roho za watu ambao hawako kwenye mahusiano sahihi. Unashangaa na yule mtu wako amelipuka. Na mapepo yanasema tulimwambia, umetujueje? Tulitaka tumnyonge kabisa huyo kijana aliye naye. Unaiona faida moja hiyo hapo, si ndio? Na kila kanisa najaribu kuna kuaga na mtu mmoja ambaye yeye anakuaga na siti yake. Sio kiongozi, sio nini. Yaani yeye anakuaga na siti yake, hata kanisa lijae vipi, yeye utamkuta pale pale. Sasa bwana, kuna siku moja mtu mmoja alielewa juu ya fungu la kumi, mnaelewa? Fungu la kumi au malimbuko, kwamba utatoa yule mzaliwa, yani kile kitu cha kwanza kukipata. Sasa na ile sadaka watu wengi wanapotoa hawataki mtu ajue. Kwa hiyo kuna bwana mmoja akawa ameanzisha biashara ya mapanga huku anauza bucha. Kwa hiyo siku amechinja ng'ombe ya kwanza akasema, hivi vitu nivipeleke kwanza kanisani. Kwa hiyo akachukua nyama akaweka kwenye ndoo na panga, akaja akavitua kama hapa madhabahu. Sasa yule mama mwenye siti yake akawahi. Alivyofika anaona ndoo pale damu zinavuja, akaanza kupiga kelele. Unajua ukiwa peke yako kanisani unaweza ukatengeneza story kuonesha wewe ndio ulilikuta tukio. He, wameua mtu wamekuja kutuwekea kanisani. Kila mtu akifika wanamkuta analia mlangoni, kuna nini? Anasema sijui ni nani wamemchinja, nimekuta damu pale zimetapakaa, nenda kaangalie mwenyewe. Sasa kila mtu alikuwa akifika, wazee wa kanisa wakifika nao hawataki kusogelea. Si nyama ile ya nini? Unajua nyama ikiwa kwenye ndoo huwezi kujua kama ni ng'ombe au ni mbuzi. Na jana usiku polisi wametoka kusema kuna watu wameuawa kikatili. Hapa ndo utajua vijana nao wanakuwa hawapo kanisani. Mzee wa kanisa anaweza kusema vijana wawili wenye nguvu mje muibebe. Muitoe. Kila mtu anajifanya yuko busy wa kuseti maiki, anaseti maiki. Haya basi tufanye okay. Jamani tuje. Haya kwaya, please team njoni mubebe maana imewekwa upande wenu. Wote wanatoka nje, kila mtu kama alisahau kitu. Nataka kuwaambia kwamba kanisani ni sehemu fulani ambayo tunatakiwa tuwe na furaha sana. Haleluya. Unaona humu ndo kuna watu yani wanakuona tofauti na wanavyokuona huko. Sawa? Mwenye nyumba yako anaweza akawa amekuona wewe umechoka, umechakaa kabisa. Lakini hapa labda tukasema mgeukie jirani yako, sawa? Mwambie umependeza. Wewe kimacho ya nyama hajapendeza, lakini rohoni. Si unaona? Kwa hiyo hapa ni sehemu ya faraja. Mimi napenda sana kanisani kwa sababu najuaga nyie hata huku mtaani mkiniona waovyo, wako watu wananiona wa samani huku. Haleluya. Yaani kuna watu huko wenyewe wanakuona tofauti kabisa. Yaani anaambiwa kabisa jirani, mwambie jirani yako kila siku unabadilika. Unajua kabisa hizi nywele ni za wiki iliyopita. Lakini kwa sababu amesema mtumishi mwenzio unapokea, si ndio? Ndio maana tukiwa kanisani tunatakiwa tusiwe na maneno yanayojeruhi watu, si ndio jamani? Ukifika kanisani kuwa mtu wa faraja. Na sio kila jambo kanisani linakuhusu. Haleluya. Mengine tu unayaacha. Wewe usio wewe ndio kila kitu, tukitoka nje wewe unasimulia ulimuona fulani, wewe usaligi. Kuna story moja nitawapa wakati namaliza hapa. Kuna mama mmoja alikuwa anasema, mi pale kanisani sisali, naacha kwa sababu kwanza watu wako busy na simu, wanachati muda wote, wengine wanaongea umbea, yani ni story story tu. Mchungaji akamwambia, aha, sasa mama, Jumapili inayokuja naomba uwai. Akawai, akampa maji kwenye kikombe. Akasema sasa zungukaga nyuma ya hili kanisa. Hakikisha ibada ikija, yani ikiisha, we njoo na hayo maji yakiwa yamejaa hivyo hivyo. Kwa akawa anazunguka hivi, anazunguka, anazunguka. Ibada ilivyoisha mchungaji akamuita. Akamwambia, vipi? Umeona nini? Akasema, sijaona kitu. Si ulikuwa unazunguka? Kwa nini hujaona kitu? Sasa nilikuwa busy naangalia maji yasimwagike. Akasema, nyumbani mwa Mungu ndio inavyotakiwa. Angaliaga ya kwako, ya watu hutayaweza, si ndio? Saa zingine utulii. Kila mtu unataka umjue, ndio unakuwa mbea. Hivi umeshamkuta mlokole mbea?
Akihudhuria ibada za deliverance, yani yale maneno ya mapepo nayo anaenda kuwaambia watu. Shoga, Mama Rose kumbe alitaka kwenda Kenya ila wamezuia. Wanamuuliza, wewe umesikia wapi? Mapepo yalisema. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki.